Mimi naanza na Utumishi Girls. Utumishi Girls, tumeona huyu former deputy inspector Mbugua anasema ati pesa ya kufungua ile dormitory ama kufungua hiyo shule ilikuwa ya mtoto wake, alikuwa anaitwa Merlin Wanjiku sijui wa Waithera. Utumishi Girls iko ndani ya police station. Huyu jamaa hata ule mtoto wake akuja afinywe na magari mbili pale OTC. Alikuwa ametesa maaskari sana, pesa zinatoka juu anakula. Maaskari wakisema wenye wako chini wakiongea vibaya, anakuja anawapiga transfer. Mtoto wake akakuja akauliwa hapo OTC. Kidogo kidogo huyu jamaa akaenda akalonji ile dormitory yenye watoto walichomewa ndani. Kuchomewa, leo hii anakuja anasema ati pesa yake ndiyo ilitumika. Which means kama pesa yake ilitumika, sasa anataka waende wafanye renovation ya hiyo dormitory na wamlipe pesa. Mimi naambia Mbugua bwana, mimi nakwambia bila uoga, nakwambia wewe hiyo dormitory ulifungua na pepo chafu ya mtoto wako. Huyo mtoto wako ndiye alileta spirit kwa watoto wa wakubwa wa polisi wakachoma hiyo shule. Wacha kutupima hapa bwana, na unatuambia hapa ati mtoto wako, ati mtoto wangu, ati pesa yenye ilichangwa ati ya mtoto wako ndiyo ilienda kunini? Kwa nani alichanga hiyo pesa? Mtoto wako akikufa, mapolisi walisherehekea vile ulikuwa unawatesa. Wewe peleka ujinga huko my friend. Sisi hatukutambui. Wewe ulisha retire, wakachukua mkora mwingine wakaweka hapo kama deputy president, deputy nini? Inspector Langat ndiye aka hapo. Na wale watoto wote wenye walikuwa wanachoma hiyo shule, juu ile Utumishi Girls iko ndani ya police station. Hapo tuko na soja, tuko na mapolisi ndani. Lakini ile moto ikiakishwa, mapolisi wakiwa hapo ndani, hakuna kitu walifanya hata moja. Wale watoto wanachoma, wanafunga mlango na nje, wanatoka wanaenda. Walikuwa watoto wa kina nani kama si wa mapolisi? Na iko ndani ya Utumishi. Mbona sijaiona hapa Garrison? Kuna shule hapa Garrison kwa jeshi, sijaiona kitendo kama hiyo. Alafu wale watoto wakakuja wakafichwa sura mpaka majina hawajaitoa mpaka wa leo wenye walichoma. Na hiyo ukiangalia ile dormitory imeangaliwa, imeandikwa Merlin. Ni mtoto wa huyu jamaa. Mtu mwenye amekufa kwa ajali, unaenda unachukua, unatengeneza dormitory, unaweka watoto waende walale hapo. Angekuwa ni mtoto wa raia, majina ingekuwa imeshatoka, mtoto wa raia ndiye alichoma hii shule. Lakini mtoto wa polisi, sana sana hao wakubwa, wawezi wakatoa. Alafu huyu mzee anaanza kulalamika anataka pesa. Unataka pesa matako yako? Kama wewe mtoto wako alikufa kwa ajali, ungekuwa na ile uwezo ya kwenda ku launch dormitory yenye watoto wanalala, wanafunzi, uende ulaunch jina ya mtoto wako. Ulichanga pesa, ulichanga pesa na sisi. Wenye walichanga pesa unajua ni wakina nani? Si ni wakubwa. Ndio unafaa ulalamikie. Saa ile hao wanafunzi wanachoma hiyo shule, mapolisi wako ndani na wanatoroka wakienda hivyo. Mbona mkuwashika? Mliwanyamazia. Juu mnajua ni watoto wakubwa. Ndio mimi nasema saa hii. Mimi nasema nikirudia hii. Mtoto mwenye naweza tetea ni mtoto wa raia, mtoto wa daktari, wa mwalimu na mtoto yeyote wa mwanabiashara. Lakini mtoto wa polisi siwezi nikamtetea hata kidogo.
Na Waruto.
Bwana kwanza Ruto kwanza sasa kama huyo anaitwanga sha sha sha. Sha sijui Shalini. Sasa huyo ukimtetea hata saa hii akipata ajali unaweza mtetea. Baada ya kumtetea ni kupiga makofi useme asante sana Mungu ametuchukulia mikosi ya baba ya mtoto. Kuna ng'ombe kuna mwingine anaanza kutuambia hapa ati saa hii ati yeye akiamka anaombea hii nchi. George Ruto. Sasa yeye mtu kama huyo hata saa hii nikisikia amelala hapa Nitasema ati sasa George Ruto ati pole sana Mungu kumchukua. Nasema asante sana Mungu kumchukua na niende nikunywe pombe yangu na nikifurahia. Lakini ile shule ya utumishi ndio naongelea, naambia Mbugua, wache kuenda kwa mitandao, wache kusema ati ile pesa yenye ulijengea hiyo shule ulikuwa deputy inspector wa polisi. Mbona hiyo wakati ukwenda kunini kumention hiyo dormitory useme ni utumishi, ikana jina utumishi dormitory, unaweka mtoto wako. Mtu mwenye amekufa, alikufa akiwa anafanya umalaya hiyo siku, anagongwa akikuwa amelewa, alafu nampeleka kwa hiyo dormitory ati sasa amesha nini hiyo jina iwekwa pale, alafu watoto wanachomekea ndani, alafu napata ng'ombe zingine zinaanza kusema ati watoto wa matijua, watoto sijua akina, ati wanaona maandamano ikifanyika ndio wanaenda wana nini, wanachoma shule. Shule zote zenye zinachomeka, mimi nasema hii kitu bila uoga, shule zote zenye zinachomeka, kama wewe ni raia ukipeleka mtoto kwa hiyo shule, confirm. Kuna wazazi wenye watoto wao ni wakubwa na ni mapolisi, wanapeleka watoto kwa hiyo shule, watoto wako na hiyo mikosi, na wengine wazazi wako kwa Illuminati, wanachoma mashule. Kama mtu kama Mbugua, huwezi ukaniambia Mbugua hakuwa nani, hakuwa kwa Illuminati. So anapeleka spirit pale aendelee kupata damu. Alafu serikali inakuja inatuambia ati 200,000 ina compensate kwa wale watoto, alafu renovation ikuje ifanywe. Bro, sisi si wajinga my friend. Mimi naambia Mbugua na kuambia hiyo pepo yenye ulipeleka kwa hiyo shule, hiyo pepo ishindwe, ishindwe. Hiyo pesa yenye ulisema ilichangwa kwa matanga ya mtoto wako, I don't care. Huyu alikuwa mufu na alikuwa ametoka umalaya wake, akarudi akagongwa na gari. 70, 25 years hajaoleka, anatoka wapi? Kwa kilabu, amelewa, amegongwa na gari. Juu sana sana ati hao watu wa wadozi wakishagongwa, ati sisi tuanze kusema ati mtoto wa Mbugua aligongwa. My friend, Mbugua ndiye amefanya hiyo shule imechomeka na imetumika kwa watoto wa mapolisi. Narudia, wao ndio walichoma. Hata sasa mwananchi aseme vizuri, tutolee hiyo majina, watatoa. Wanawavalisha manini masweta, wajifunika, wainame chini tuone. Wanakuja wanatuletea AI imepanga watoto wangapi? Watoto 6. Tuone hao watoto ndio wenye walichoma shule, si hao. Wenye walichoma shule ni watoto wakubwa, inspector, kobro, na ukiangalia OCS sijui nani ndio wako pale. Na hao watoto mpaka wa leo hii hawakushikwa. Wenye walishikwa ni ma innocent creature, lakini watoto wa polisi hawakushikwa. So mimi naambia Mbugua, mtoto wako ulifanya makosa sana, ulifanya sana makosa. Kuweka hiyo jina uanze kujikamba, ifanye renovation, kumaanisha hiyo ni mahali unakulianga pesa ukiwa umeretire. Asante.